Ni huyo anacheza na tewe chui itamrarua.
Haya, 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 asante. Kitu naongea kweli.
Mike.
Haya. Bandu befwe mulembe. Mulembe lundi. Mulembe swa. Muli balamu. Wakazi wa kwanza, hamjambo? Muko wazima? Mumefurahi? Wacha nione wale ambao wamefurahia Safaricom M-Pesa Foundation. Asante, asante. Sisi leo tumekuja hapa na wageni wetu wakiongozwa na Bwana Joseph Ogutu. Hapa kuna watu wanataka kuniona huku, please. Wazee, kidogo. Hata hapa. Watu wanataka kuona komando, sio? Haya. Asante, asante. So nilikuwa ninasema kwamba leo tumekuja hapa na wageni wetu kutoka kwa M-Pesa Foundation wakiongozwa na mwenyekiti wa hiyo foundation Bwana Joseph Ogutu. Mnakumbuka mwaka wa 2023 nafikiri tulikuja hapa tukaweka foundation ya hii jengo na wakasema kwamba watatujengea wamalize. Na wakati walimaliza pia tukaomba tukasema jengo limekamilika lakini hakuna equipment. Wakatuongeza tena pesa karibu shilingi milioni 20, wakaleta wenyewe, wakaleta equipment wakaweka hapo. Sasa mkiingia pale ndani ya hospitali, hakuna hospitali ingine Kenya inakaa namna hiyo. Hamna, hata mtu akiota namna gani hakuna. Tuko na equipment first class. Hata leo asubuhi kuna mama amejifungulia hapo anaitwa Teresa. Hizo ndio baraka ambayo Natembeya anataka, si ndio? Na nyinyi mnajua wakati tulikuwa tunatafuta kura, mimi niliambia wamama tutaweka mambo ya afya kipaumbele. Si nilisema hivyo? Nikasema kwamba tutaendelea kujenga mahospitali mahali hakuna hospitali, mahali ziko na zimekuwa kuukuu kama hii, tutaleta ingine tuongeze hata facilities. Na hiyo ndio kazi tumefanya. Na nikasema kwamba wamama wetu kujifungua mtakuwa mnafanyiwa massage, ndio? Ile massage lakini ndio kuimola kwa kumina ndalukali. Nataka ile nafanyiwa na nurses wetu, ndio? Nimeona mwingine akifanyiwa namna hiyo massage hapo kidogo hivi. Hata uchungu haiwezi kuwa mbaya sana, si ndio? Hata haya mazingira hayo ukijifungulia hapo, ukifika hapa unapona tu. Usukumi sana. Wanakuongelesha unafikiri ni mchezo, unasikia mtoto analia. Mambo imeisha. Na tulisema hatutaki mama aage dunia wakati anajifungua mtoto. Ama mama apoteze mtoto wakati anajifungua. Ama mama akufe na mtoto akufe. Hiyo itakuwa ni laana kubwa sana katika kaunti yetu. Na tumekubaliana mambo ya kifo ya wamama wakienda kujifungua, maneno tumerudisha nini chini. Na ningependa kuomba wale CHP wetu, maana nyinyi ndio madaktari wale vijijini. Tumewafacilitate kidogo na wapatia ka allowance, mmepewa tools. Angalia kila mama ambaye anashika na ujauzito namna yake, shika mimba, anaanza kwenda kwa clinic. Mama lazima aende clinic karibu mara 6, mara 7, mara 8. Tunajua kama kuna kitu yuko na kasoro mwezi wa pili ya tatu, tunarekebisha mara moja. Mama akifika hospitali, omwana keke kwa munda tawe. Amekaa bila ndakana kukaa. Si ndio? Sasa kitambo mama hajaenda clinic, mtoto amekaa kwa tumbo ameangalia si wapi huku. Anapigwa kofi ati sukuma, unasukuma nini? Hata kusukuma inakujanga tu yenyewe. Ile kuambiwa sukuma hiyo haijafika. Na hiyo ndio biashara mimi nataka tufanye na wamama zetu, si ndio? Ile unazaa with love, mapenzi inajaa hospitali mingi mingi. Sio kupigwa pigwa kofi na kusukuma sukuma huko, hapana, hapana. Mtoto akizaliwa hapa, hata kama ako na baridi, kuna mahali anawekwa na kale kajoto kamepimwa vizuri. Kama ako na shida ya kupumua, kuna oxygen hapo inapitia kwa ukuta hivi, mtoto anapumua vizuri. Sasa mimi natosha ama sitoshi? Si ndio? Na kama gavana ako na marafiki kama hao, yanatosha.
Wakati sina pesa ya kaunti natafuta marafiki kama Ugutu, wanakuja wanafanya nini? Wanatujengea. Na mimi najua madaktari wangu wenye wako hapa, tafadhali let us be on the same page. Tusiwe na watu wanakuja kusaidia. County imeweka 30% of its budget kwa health, alafu tukose kupata matokeo mazuri. Na matokeo mazuri ni good health indicators. Watoto wetu wako namna gani? Mama wazaa namna gani? Mtu akija hospitali anapokelewa namna gani? Ikuwe na mahali ambapo inakuwa na love and care. Na mimi sitaki kusikia nasikia kuna watu yangu wamefungua mahospitali hapa, maclinic. Hiyo biashara mimi naifunga. Mimi sitaki hizo vitu hizo. Tafadhali wacha tu focus. Nyinyi mnaonaje gavana akikuwa na ofisi yake kando ambayo anafanyia mambo yake? Nyinyi mnakuja kwa ofisi mnaambia gavana ako kwa ofisi yake ingine kule anauza mashamba huko. Nyinyi mnakubali maneno kweli? So hata watu wangu ya afya, I'm going to do everything that you need. Ila ambayo mnahitaji tutawafanyia, lakini fanya kazi hapa vile inahitajika. Wale ambao walikuwa wameajiriwa na ile bodi ambayo mambo yake imekwisha leo, kukakuwa na challenge, watu wakaenda kotini, manurses wale ambao wako pia ni wachache, tutaongea ile kesi iondoke kotini, wale manurses karibu 130 waanze kufanya kazi, ndio? Alafu tutaajiri wengine. Hawa tunamaliza, na mimi natangaza, na mimi nataka sasa wakati huu ile bodi ambayo tunaweka, nataka wanaajiri watu wa Trans Nzoia peke yake. Hao wengine walikuwa ni wakora, kazi yao waenda kutafuta watu huko Pokot, kule Bungoma, wapi wanaajiri, alafu wanadanganya hadi huyu anatoka Maridadi, hadi huyu anatoka Chepchoina. Na huyo msichana ukimwambia nipeleke Chepchoina kwenu, anawapeleka Sibanga huko, hajui huko. Sasa wale ambao wanakuja, na mimi nataka Bwana Obedi muharakishe mambo ya vetting haraka haraka. Nataka 100% ile kazi ambayo tunatangaza, unless kama hakuna expertise. Na hapa tuko nurses wa kutosha. Tukitangaza nurses, tutapata nurses wa Trans Nzoia. Sheria inasema unaweza kutoa asilimia 30 nje ya county, lakini ni county kama iko na jamii moja ndio mnaenda kutafuta wengine ili msikuwe na wafanyikazi jamii moja. Hii Trans Nzoia jamii zote ziko hapa. Ukitaka Mbukusu wako hapa ama namna gani? Ukitaka Mnandi ako hapa. Ukitaka Marakwet ako hapa. Ukitaka Mturukana ako hapa. Ukitaka Mkisii ako hapa. Ukitaka Msomali ako hapa. Ukitaka Mjaluo ako hapa. Ukitaka Mkikuyu ako hapa. Ukitaka Mluo wengine yote hizo wako hapa wote. Unaenda kutafuta watu Kakamega ya nini? Hadi dada yako ameolewa Kakamega, amezaa mtoto, unaandika kazi unaenda kuleta mtoto ya dada yako hapa. Na watu wa Trans Nzoia wanaumia. Mtakubali hiyo maneno kweli? So wale ambao walifaidika na hiyo ujinga tutasaidia muingie kazini. But from today tukikuajiri tunakuweka kwa pikipiki, unasema unatoka wapi? Unasema mimi natoka, unasema mimi natoka Kolongolo, si ndio? Kwa boma ya nani? Unasema panda pikipiki twende. Ni wewe unaonyeshana paka kwa boma, unasema hapa ndio kwetu, tunakupatia barua. Ama namna gani? Ugatuzi ni kuleta maendeleo kutoka Nairobi kuja kwa county. Ukitoa mtu Bungoma umlete Trans Nzoia na nafasi yake iko Bungoma, wamekuja kufinyana wapi? Trans Nzoia. Ndio mnaona watoto hawapati kazi. Hiyo ujinga mimi nitakubali kweli? Na ndiposa mimi niliwafukuza kwa ofisi, kaenda kafunga, mnaambia kwenda kabisa, bloody fucking mtoke mkwende kabisa. Kwa sababu hawaelewi. People don't understand the essence of devolution. Kutafuta tafuta pesa, hadi wanajua watu wa Trans Nzoia hawana pesa. Sasa mnatangaza kazi, wanatafuta watu wenye pesa. Unajua kiambia mama hapa kwanza akupatie 200,000 au 100 ili uajiri mtoto wake. Mama hana. Sasa wanaenda kutafuta shamba, anauza shamba. Sasa akiuliza bali mai hokushe buli mabazini. Alumu anaka ime kazi kikitale hii. Baba andu be bodi benya kizaidi. Sasa hawataki hiyo. Hawataki mseme hivyo, maana wanajua ni mnawaharibia jina. Wanaenda kupeleka watu kule Kakamega, huko Busia, huko kwa kina, kuna Kwere huyu, wapi huko, watu wako na pesa. Sasa mimi nasema from today hakuna kazi ya Trans Nzoia mtu anaajiriwa kutoa pesa, hakuna. Watu wote wapewe equal chance. Na wewe ukipatikana unataka kuongana ili upewe pesa, tutakushika, tutaenda kukufunga wewe. Maana wewe ndio mtu unaharibu kabisa wewe. Patia watu equal chance ama namna gani? Sasa ile board ambayo inakuja imepata instruction vile wanatakana kufanya nini? Fanya kazi. Hapa kwetu saa hii kuna theater.
Mama ukikuja hapa mambo ya kusukumana ikuwe mambo mingi. Unaweza kuwa umebeba mtoto hybrid hawezi toka. Si ndio? Tunakufanyia surgery hapa. Hakuna mambo ya kupelekwa Kitale. Ni wapi? Hapa hapo namaliziwa hapa. Na mimi nataka tukitoka hapa mpatie hao mama nafasi wapitie kwa hiyo hospitali vile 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 nakaa. Si ndio? Unajua mnaweza fikiri kwamba natembea napiga tu hapa story. Mimi nawapatia lunch, mkitoka hapa mnapitia hapo, si ndio? Unaona vile hospitali yenu inakaa. Muone iko na bidhaa gani? Iko equipment gani, si ndio? Ili mtu akwambia hapana, hapa hakuna dawa, ama hapa hakuna nini, hapa hakuna kitanda, unajua iko kitanda, unadanganya. Na mimi nikiambia wahudumu wa afya kuanzia madaktari mpaka manurses kule, msikuwe na huduma hapa is because of conflict of interest. Wewe umefungua kliniki hapo, unataka wateja ndio lipe mfanyikazi wako, ndio lipe rent. Aya, huyo mteja amekuja hapa kwa hospitali anatembea hii, wewe ndio unafanya kazi hapa na wewe unataka pesa, utamwambia enda kwa hiyo hospitali nyingine, hapa hakuna kitu, hapa hakuna dawa, hapa hakuna nini, si ndio? Unatuma wagonjwa kwako na kuna madawa wapi? Hapa. Hiyo mimi nimekataa hiyo. Wacha tu tukubaliane watu yangu, either you work for the county government or you don't. Ikuwe tu hivyo tu. Na mimi ukinipatia masaa yangu kama ni 5 hours or 8 hours, uko hapo unafanya kazi yangu, naenda kufanya yako, mimi I've got no problem. Lakini kuamuka unaingia kwa yako, alafu naambia watchman hapa watu wakikuja uniito, watu wanakuja namna gani? Wameambiwa hakuna daktari. Watu hawafiki hapa kuangalia kama kuna daktari, wanaulizia kule kwa njia, na wanajua wewe unatakana kukua hapa na wamekuona kwako, hawezi kukuja hapa. Sasa pia na hivyo tukuinga kwa kweli. Watu yangu, hii ni kitu ya kupingana nayo kweli. Yeah, isikuwa tunasema tumejenga, tumejenga. The hospital is not about the building. Hospital ni mambo ya huduma. Mambo ya huduma, si ndio? Mambo ya huduma. Sasa wale wamama ambao bado mnajifungua, please jifungulie hapa. Ama namna gani? Enda uone ile kitanda iko hapo, uone kama utataka mtoto mwingine. Ndio nitajua. Nitajua iko tabu. Ile mambo iko hapa. Pita hapo muone. Na tumesema mama akikuja hapo kama mtoto anamkula, sema mtoto akikula mtu. Omwana anakulia. Wazungu wanasema labor. Sisi tunasema mtoto anakukula, si ndio? Kama mtoto anakukula unapewa chai. Pole pole. Hakuna chai ya kutoka nyumbani hapa. Tumeelewana? Iko jikoni, iko fridge, iko nini, mambo yote yanafanywa wapi? Ama nyinyi mnafikiri napiga story. Na mimi mwenyewe nitakuwa nakuja. Nitakuwa nakuja napita hapa naangalia. Mimi nimekuwa mtu mzima, mimi sio mtoto. Hata nikiona mama akijifungua nini sijawahi kuona mimi. Iko nini? Naangalia tu wewe unapambana na mimi niwe mama pambana ama namna gani? Maana tuko pamoja kwa hii maneno ama. So hiyo kazi itafanyika. Hiyo kazi itafanyika. Mambo ya maji, maji hapa kuna shida ya maji kidogo. Kuna mradi ya Kolongolo Kiptogot ambayo ilimalizika, main line ikamalizika, wakaweka matangi ikamalizika. Ile kazi imebaki national government kuja kuingiza maji kwa maboma za watu. Lakini nimeongea na mwenye anahusika na mambo ya maji, tumekubaliana leo labda kabla nitoke hapa maji itakuwa imeanza kuingia hapa kwa hospitali, si ndio? Maana mahali mama hako kuna kujifungua, kuna choo za kuflush, lazima tukue na nani? Na maji. So maji inakuwa hapo leo, kuanzia leo maji inaingia hapo. Na nimeongea na chairman, nimemwambia hii nyumba ukiona ni kama inahitaji floor nyingine, si ndio? Si mnaona vile inakaa? Tutakuja kuongeza floor nyingine juu, si ndio? Chairman akilia sana, maana kuna mahali pia anatusaidia. Sisi kama county tuongeza nini? Tutaongeza hapa floor nyingine. Ili medical superintendent office yake ikuwe pale juu. Akikaa pale anaona hospitali mzima. Ama namna gani? Ajue nani anafanya kazi, nani hafanyi kazi. Sisi kama county pia tumehakikisha kwamba Tuko na madawa katika hospitali. Mtu asikudanganya hakuna dawa. Tumeelewana? Na mimi nitawapatia namba yangu. Ukiambiwa hakuna dawa, unapiga hiyo namba. Si ndio? Unapiga hiyo namba na unasema niko hapa kwanza na hakuna nini, mimi nitakuja. Maana hapa tunahakikisha all the time tuko na 70% madawa itakani kushuka chini ya hiyo. Huwezi kuwa umefungua hapa duka ya dawa unaambia watu wanunue dawa ambayo iko ndani ya hospitali. Hapana, hapana, hapana. Na mwezi nani? So mambo ya siasa wenzangu wameongea wakamaliza. Si ndio? Kuna wale watu ambao wanasema wanataka kuja kusimama kiti ya ugavana. Mnawajua wako watatu, si ndio? Iko wanaume wawili na mama. Tumesema tuwataji majina. Maana hiyo vitu wanafanya sio mzuri. Tunawaita tuna mnioholo, ndio? Wakiwaita mkutano wa siasa mnasema tunaenda na mkutano ya Namunioholo. Mkitoka huko mnasema tunatoka mkutano ya nani? Na mwezi nani? Si namna hiyo? Maana wengine wote wamekuwa kwa hii kaunti wanafanya kazi, hii hospitali mbona hawakujenga? Madawa ilikuwa wapi? Barabara ilikuwa wapi? Watoto, si watoto wenu wanakunywa maziwa kwa shule? Wala kwa hii city wanakunywa maziwa? Na inaendelea, kulikuwa na procurement kidogo, watoto wa kiroho kwa nini kuanzia next week wanaendelea kunywa maziwa. Na hii maziwa watakunywa Natembeya kuweko asipokuwe, watakunywa maziwa. Tumeleta mbegu, si ndio? Tunataka kufukuza nini? Njaa, njaa marufuku kutoka Trans Nzoia. Hii mambo yote ni maendeleo tunafanyia watu wetu. Na hatufanyi hivyo kwa sababu ya mchezo. Sasa mmeona Obedi hapo, si mmeona Obedi? Anataka kuwa senator, anatosha atoshi. Unajua nyinyi watu wangu, 2022 mlinipatia kura ya ugavana na kura mingi sana. Lakini mkasahau kitu kimoja, kwamba gavana hata kuja kujenga hospitali ama kuleta madawa, lazima atapeleka mswada kwenye assembly, akuwe na ma MCA wapitishe. Nyinyi mlinipatia ugavana, mkanipatia ma MCA 7 peke yake. Kati ya MCA 25 mlinipatia ngapi? 7. Sasa nyinyi mlikuwa mnataka niwafanyie kazi namna gani? Nikisema watu wa kwanza wanataka maji, Sara anakubali, wengine wanakataa, pesa haikuji. Sasa 2027 ile mtu anambia chague huyu MCA, mtakubali ama mtakataa? Si ndio? Mnasema Natembeya ni huyu tunataka, tunachagua huyu, anakuja wapi tufanye kazi na yeye. Ama namna gani? Kenya hii yote viongozi wanachaguliwa kwa mpango. Ndio mnaona ukienda area ya UDA huwezi pata mtu mwingine amechaguliwa kwa chama kingine. Hebu niambie huko Uasin Gishu, nani amechaguliwa kwa chama ambacho sio UDA? Nyinyi mnafikiri wanaamua tu, wanaamuka tu wanachagua namna hiyo? Watu wanafanya nini? Wanapanga. Ukienda kule Nyanza ilikuwa ni chama ya ODM. Watu wote kuanzia kwa MCA mpaka kwa governor mpaka kwa president kwa Raila ilikuwa ni ODM. Watu wanapanga maneno. Na ndiposa pia tumesema 2027 tunapanga maneno. Si ndio? Hakuna kubahatisha. Maana nyinyi mmekuwa mnachagua watu, mtu akienda kule mbele anabadilika, anakuwa mtu tofauti, anasema hii wajinga wamenichagua, wacha wakae na ujinga yao. Saa hizi wanatafuta mahindi kamchele kidogo hivi, ile ambayo hata ukipiga maharagwe yenyewe imekausha, hata ukipiga na wabana kama kanda mwana ali kama kanda mlenda ye masaka kumpira. Mchele yenyewe ni ya plastiki kutoka kule China. Ati watawaletea hiyo sasa, ati nyinyi ni wajinga mtakumbuka hiyo, msahau mambo mengine ya miaka 5. Ile kitu ambayo nataka mkubali ni pesa peke yake. Tumeelewana? Wakileta pesa, kula hiyo pesa, maana ni pesa yetu. Ile pesa itakalo kuwekea malami kila mahali, kulipa mabasari watoto wetu wameficha. Wakileta wakati ya kura, Kula nini? Lakini msisahau ile matatizo ambayo mmepitia. Kama ni mkulima unavuna mahindi, hakuna mahali ya kuuza. Mambo ya Linda Mama ya NHIF iko? Inaenda wapi pesa? SHA inafanya kazi? Mambo ya Edu Afya, ile insurance ya watoto wetu walikuwa secondary school walikuwa wanalipia wakiwa wagonjwa, ilienda wapi? Iko sahihi? Pesa ilienda wapi? So nakula pesa yetu. So wameficha pesa yetu. Sasa nyinyi msikubali kupigia watu kura. Mimi wakati nitakuja hapa nikiwaambia tunatembea namna hii, tunatembea hivyo. Na sisi tumekubaliana kama upinzani ya kwamba Mwenyezi Mungu alipatia Ruto nafasi ya miaka 5 ili ikuwe funzo kwetu, kwamba mkicheza na nafasi Mwenyezi Mungu amewapatia mtatwangwa kiboko. Kiboko mmekula mjakula. Mmesikia uchungu ama utamu? Sasa sisi tumesema 2027 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu sisi tutatekeleza vile katiba inasema kwamba baada ya miaka 5 Wakenya wanaenda kwa uchaguzi. Tumepiga hesabu, tumeangalia record ya president, mambo sio mazuri, tunataka aende apumzike, si ndio? Na tutamshinda na kura mingi sana. Yeye anasemanga sisi ni wajinga, hadi watu wa upinzani hakuna akili, si ndio? Sisi tuko na akili moja tu, na akili yetu ni ya kuondoa yeye. Na tukishaondoa yeye, tutajua matatizo ya Kenya yatakuwa ifanye nini. Tutaanza na kutoa executive order ya kuondoa hii mambo ya ushuru yote, housing levy, ukora yote tunatoa. Mambo ya SHA tunatoa. Mambo ya CBC watu yetu. CBC tunatoa, si ndio? Maana CBC ati mtoto akipata E ati amepita. Sasa mnajua hii maneno. Yuko mama mwingine kule Machewa karibu auwe mtoto alipata E. Kapiga mtoto kaambia hapana amepita hajaanguka. Ile elimu ya bure ambayo Kibaki alileta ya primary ilienda. Ile ya secondary school ya day school ya Uhuru imeenda. Capitation kwa mashule hakuna. Shule hazipati pesa. Wamepunguza pesa lakini haikuji. Wakati magavana tumesema tupeane bursary zote ya kulisha watoto chakula, wamesema hiyo kazi yetu, wametukataza. Yangu hamtapata tena. Ruto amekataa. Ndio ni kazi ya national government. National government hamleti pesa. Mambo ya usalama imezoroteka, si ndio? Ukienda kule Kerio Valley, mimi nilikuwa county commissioner huko, saa hizi watu wanalala tena nje. Watu wanatembea na mabunduki usiku na mchana, wanaua watu. Vijana wetu wadogo wanauawa, hata wameenda kuandamana wanauawa kwa barabara huko. Hata wanaambiwa ati wapigwe risasi kwa mguu. Kwani risasi ya mguu haiui? Risasi ni moto, sio mawe. Inakuchoma unakufa. Kwa hayo mambo yote ambayo serikali imeshindwa kufanya ama imefanya kwa njia mbaya, na wewe ni mkazi wa hapa Trans Nzoia ama Mkenya, umeona ile matatizo ambayo tuko nayo, wewe utaamka asubuhi ndio upige UDA kura kweli? Na wale ambao wanawasaidia kama Ford Kenya mnawajua. Si mnajua Ford Kenya? Wale walikula Trans Nzoia wakamaliza yote ni Ford Kenya. Mpaka mtu anaambia governor amnunulie ndege. Saa hizi wamevaa mavazi ya UDA, wanakuja hapa wanasema wamebadilika. Kwani fisi akivaa ngozi ya kondoo anakuwa kondoo? Si anabaki fisi tu? Nyinyi mtakubali maneno kweli? Takwanya tano mlitawe. Mlizinanu. Mlizinanu. Mambo ya UDA mwalo vile. Mambo ya njaa mwalo vile. Mambo ya magonjwa mwalo vile. Mambo ya SHA mwalo vile. Mambo ya kujifungua kwa matore huko kwa mahindi mwalo vile. Mkikataa yoyote mmekataa UDA na serikali yake. Ama namna gani? Waende wasiende? Waende wasiende? Haki ya Mungu, Mtu ya Trans Nzoia ukiamuka uende upigie UDA kura wewe. Wewe kichwa yako itakuwa ni mbaya sana. Tumeelewana? Hata mimi tu walikuja wakanishika tu kwa nyumba, ati mimi nasema ukweli wananikamata. Eh? Hadi wanashika komando bwana. Sasa 2027 kura yetu hawataiba, maana komando atakuwa hapo, si ndio? Hawawezi kuiba, na tunataka tupige kura kwa wingi, tupatie Ruto range kubwa ambaye hata jaribu kuiba kura. Tumeelewana? Tuko pamoja watu wetu. Ili ile freedom ambayo tulipigania watu wakakufa kuanzia kule 1992 tukitafuta multipartyism, watu wakafa, lakini saizi exercising those freedoms imekuwa ni challenge. Watu wameanza kuongea ukinong'onezana kwa sababu mambo imekuwa mbaya. We have to reclaim our country. Na mwezi na vandu vevwe. Yeah, lazima turudi mahali tulitakana kukua. We retrace our steps. Kenya iende mahali ambapo natakana kuwa. Na mimi nataka watu yangu mkuwe na pesa kwa mfuko. Wakati uchumi unakuwa, pesa inakuwa wapi? Inakuwa kwa mfuko. Ukipita hapa kwa center unasikia harufu ya mandazi vizuri, unaingia kwa hoteli, unakula, unalipa na unaenda. Lakini saa hizi unakula tu kwa kula kwa macho, maana hakuna pesa kwa mfuko. Pesa lazima irudi kwa mifuko ya watu wetu. Hiyo ndio kusema kwamba the economy has grown. Wafanyikazi wa serikali hata wakiwemo mapolisi, hata machifu, ile siku ya kwenda kupiga kura, angalia payslip imeandikwa nini hapa. Serikali inakupatia shilingi 10 na inatoa 4. Ile 4 wametoa, wanaweka yako na mwingine inalipa ya mshahara mwingine the following month. Ona hiyo wizi hiyo. Alafu unyo asubuhi oja kupira serikali jana kura. Ewa bakuloka. Hii maneno tufanya nini tumekataa? Sisi tumekataa. So ningependa nimalizie hapo. Niwashukuru sana kwa kukuja. Watu wa Safaricom pia wamefurahi. Maana mara nyingi unaweza kuwa unajenga jumba kama hili na hujui unajengea nani. Lakini leo so wameona wateja. Bwana Ogutu tumeona. Ameona wateja wenyewe. Si ndio? Na hapa kwanza mimi nawashukuru maana kila mama aidha amebeba mtoto kwa mgongo ama kwa tumbo. Si ndio? Lusa yelo onianga. Hiyo ndio nguvu yetu, msiogope kuzaa watoto. Hii Kenya bado kujaa ama namna gani? Na tunawazaa kwa mazingira ambayo ni mazuri, ni safi. Ningependa nimalizie hapo. Kama mnajipanga vizuri, mtaangalia hospitali yenu mkitoka, si ndio? Lakini mtakaa hapa, mimi nawapatia kitu kidogo bila nkamweka langa, si ndio? Mwako transport basi na muvira mbone hospitali na mchengo. Na mwezi na bandu befwe. Si Mwenyezi Mungu awabariki. Asante, asante, asante.